Alaikum salam. Mambo vipi rafiki yangu?
Poa poa.
Uko fresh kabisa
Fresh kabisa. Kimbia sana.
eh?
Kimbia sana.
Umekimbia sana. Wewe umefanya mazoezi lakini au ulikuwa umelala?
Eh. Ah, mazoezi.
But you shape very good.
Eh, mazoezi.
Mazoezi.
Kila siku. Wallahi.
Very good. Yeah.
Kila siku.
Mona striker.
Eh. Ah, nao kila kitu sawa. Fresh.
So now sasa Champions League sasa.
Yeah.
We need to push.
Inshallah.
Yeah.
Inshallah.
E bana, Waarabu wa Pemba wanasema ujuana vizuri kwa viremba.
Kwa viremba,
Waarabu wa Pemba hujuana kwa viremba.
hujuana kwa viremba.
Lakini pia sisi watu wa Morogoro na sisi pia huwa tunajuana, yaani hata kama tuongei Kilugha, lakini nikikusikia tu unaongea ukigonga zile mwe, najua kabisa huyu wa nyumbani huyu, huyu wa ukae huyu.
Eh, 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 wa kukaya.
E bwana, kumbe Djigui Diarra alikuwa anajua Young Africans walikuwa wanapigwa kwenye sajili zilizopita.
Eh, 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 walikuwa wanabumba.
Ilikuwa ni bora ya lawama kuliko fedhea.
Eh, eh, kweli kweli kweli.
Unanipata uzuri?
Sasa wewe hii umeigunduaje?
Umemsikia Djigui Diarra alivyoongea?
Eh, aliongeaje?
Umemsikia? Msikilize kwanza Djigui Diarra.
Ah, ngoja tumsikilize.
Msikie Djigui Diarra.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mambo vipi rafiki yangu?
Poa poa.
Uko fresh kabisa
Fresh kabisa. Kimbia sana.
eh?
Kimbia sana.
Umekimbia sana. Wewe umefanya mazoezi lakini au ulikuwa umelala?
Eh. Ah, mazoezi.
But you shape very good.
Eh, mazoezi.
Mazoezi.
Kila siku. Wallahi.
Very good. Yeah.
Kila siku.
Mona striker.
Eh. Ah, nao kila kitu sawa. Fresh.
So now sasa Champions League sasa.
Yeah.
We need to push.
Inshallah.
Yeah.
Umemsikia?
Ah!
Bwana Kiswahili anajua Djigui Diarra tena vizuri.
Anajua Kiswahili kabisa. Eh, alafu Diarra bwana, kumbe wakati mwingine huko nyuma alikuwa anakubali tu yaishe kwamba bora bwana, ngoja tupambane tuchukue tu ubingwa ndani.
Bwana bwana
Ila Afrika alikuwa anajua quality ya Afrika hakuna.
ngumu ngumu.
Eh, kweli.
Unajua nimeshtuka Diarra anaulizwa hapo na engineer kwamba Djigui Diarra kwanza vipi mshikaji wangu?
Eh, eh,
Akajibu tu fresh.
eh, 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 eh,
Ulikuwa unafanya mazoezi? Mazoezi nafanya fresh. Okay. Umemwona striker? Akasema sasa hivi
eh, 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 sawa sawa.
nao sajili zote ziko sawa.
Eh, eh, fresh. Eh.
Tafsiri yake kwamba huko nyuma akimwambia tu rais, huko nyuma ilikuwa unaokoteza, ilikuwa bora yeshe, ila msimu huu
Eh, ah, eh, eh. Ah, umeniletea watu. Unajua bwana Cisco, mara nyingi sana mpira wa kisasa ukabaji huwa unaanzia katika eneo la kushambulia.
yes, very sure, very sure.
Ukiwa na safu bora ya ushambuliaji, unakuwa unaweka mazingira wewe kuto kushambuliwa, na ndio maana hata kuna maeneo mengine alikuwa anafanya maokozi, maeneo ambayo unaona kabisa kwamba defense ya Young Africans ilikuwa ikimwangusha sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa inapelekea watu kuweza kupata mashaka makubwa zaidi.
Yes. Makubwa zaidi.
Lakini sasa hivi anasema kwamba kwa pale mbele striker ana mashaka, kwa maana kwamba anaanza kutengeneza mazingira kwamba defense inaanzia kwenye eneo la kushambulia, kwa hata yeye pia atakuwa salama.
Yes. Ameso striker amesema sasa hivi sajili zote zilizofanyika ameziona hasa za kimataifa ziko sawa.
Yeah. Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa. Djigui Diarra ameamua mwambie ukweli bosi wake, sasa hivi unafanya vizuri. Yaani hizi ndio nimeona umezifanya sajili, lakini zile zilizopita zile za nyuma zile, tajiri tulishindwa kukuambia tu kwa sababu tajiri hanuniwi.
Mm. Eh. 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 Kabisa.
Tajiri tulishindwa kukuambia kwa sababu wanasema tajiri hakosei.
Eh. Eh, kabisa.
Tajiri tulishindwa kukuambia kwa sababu una hela, lakini kiukweli ulikuwa unatukosea.
Kabisa. Kabisa.
Tajiri ulikuwa unafanya mimi nionekane shujaa wa timu, wakati hata familia ya kwetu huenda sionekane shujaa namna hiyo.
Eh. Eh, eh.
Bwana Djigui Diarra ametoa moyoni, sasa hivi umefanya vizuri, lakini nyuma kule ulikuwa unaboronga tajiri.
Eh. Ah, ah. Ah, ah.
Bwana, sasa kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi bwana Sako Kobako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yasikuwa na shida wala shaka yoyote ile, akiwa anapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Tanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matili ya chenga chenga zote zinapatikana kwa Gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Eh. Eh. Ndio. Data.
Ukinunua mabati na kupatia misumari kilo 10 bure. Lakini usafiri popote ndani ya ardhi ya Tanzania bure kabisa kwa gharama zetu.
Bwana.
Fika kiwandani, bati zetu ni original, sio zile zinazopromotiwa kwa bei rahisi alafu ni feki. Sisi tunapromote kwa bei 22,000 tu, lakini napata warranty ya miaka 10. Bati imesimama kweli kweli, na nakushauri fika kiwandani uikague, ujiridhishe, ndiyo ununue. Steven Mapunda Garincha.
Yes.
Kwa maana hii na kwa maneno haya ya Djigui Diarra, Young Africans msimu huu huenda utakuwa ni moto moto moto, ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Ni balaa. Yaani umesikia Cisco?
Yes.
Kitu ambacho
Kwanza unaikumbuka hiyo kauli kabla hujaendelea?
Naikumbuka vizuri.
Hiyo ligi ilikuwa inaanza, ilikuwa ni kwenye tamasha fulani hivi, kiongozi wa timu fulani hivi akaenda kuaminisha mashabiki na wanachama kwamba sisi msimu huu ni moto, ni moto, ni moto, ni balaa, ni balaa, ni balaa.
Ndio. Ni moto, ni moto, ni moto. Balaa.
Few moment later mpira unaharibika.
Damaro Sola hiyo.
Damaro Sola hiyo Tanzania.
Damaro Sola. Hatari. Tukaanza kuingia kwenye kutoa darasa sasa. Masuala ya FIFA status inakuwaje?
Sawa, Steven Mapunda Garincha na Kadagi Chauya, afya zenu najua ziko vizuri kweli kweli. Nianze na wewe Steven Mapunda Garincha juu ya hiki ambacho kinaendelea. Nini hasa ambacho nakiona kwenye sajili za Yanga? Peter Shalulile mwamba yule pale kijani na njano tayari, lakini ndio hivyo tena, wengine wameshatambulishwa, bado vyuma hivi
Viwili.
Tuanzie hapa Steven Mapunda Garincha, Young Africans msimu huu, nini hasa ambacho nakiona kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Usajili huu narejea tena, si wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, huu ni heavyweight kabisa kaka.
Kabisa kabisa. Mimi nakubaliana na wewe Bwana Cisco kwa sababu ukiangalia hadi Djigui Diarra mwenyewe pia amediriki kukiri na kusema kwamba what a player. Yaani amesema what a player.
What a player.
What a player, naye pia ameweza kuisema vizuri kabisa mbele ya rais wa Young Africans. Mimi kwa upande wangu kila kitu kimeenda vile ambavyo mpangilio wa mpira na science ya football inahitaji kwa jinsi usajili ambao ameufanya engineer kwa msimu huu. Unajua formula ya maisha ndo kama nilivyowahi kusema kwamba ukifanya jambo lile lile kwa staili ile ile tegemea kupata matokeo yale yale. Na safari hii engineer ameenda kwa njia ya tofauti kabisa. Amekwenda kuchukua wachezaji ambao kwanza hakuna wachambuzi ambao tuliweza kuangamua kwa urahisi. Hilo lazima tukiri kwamba kuna maeneo tulikuwa tumeingia chaka. Hakuna hata mchambuzi mmoja ambaye aliwahi kutoka na jina la Sheikh Ibrahima Toure au kuja na Zakwan ukasema kwamba bwana kuna mchezaji anaitwa Zakwan anakuja kucheza Dar es Salaam Young Africans. Hakuna mchambuzi ambaye alitoka hivyo, na kuna wachambuzi wengine walijimaliza hata kusema kabisa kwamba Peter Shalulile hawezi kuja Young Africans na hakuna mazungumzo na hakuna dili kama hivyo. Lakini ukija kuangalia leo hii Peter Shalulile yuko ndani ya Yuko ndani ya Young Africans.
Yuko Yanga. Na nikukatishe, labda utakuwa umesahau, mwaka mmoja uliopita nilifanya kipindi cha Shalulile kuja Yanga na Dr. Bravo. Kuna kipindi nilifanya leo na Katalambula, nilionyesha risiti hizo.
Ndio.
Nafikiri pia hata hapa nazionyesha mwaka mmoja uliopita.
Ndio. Ndio.
Lakini miezi 4 iliyopita nilifanya na kijana mmoja anaitwa Steven Mapunda Garincha.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Unakumbuka vizuri?
Naikumbuka vizuri mno.
Tulikifanya cha Peter Shalulile.
Shalulile. Ni kweli kabisa.
Na wiki 3 zilizopita nilifanya pia na kijana wangu Yusuf Katalambula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzee wa mambo vipi, ukipenda mwite Katarawati. Na nipata hii inaonyesha kwamba hatubahatishi kwenye hizi kazi.
Kabisa. Ndio. Hatubahatishi.
Wengi walimpeleka Simba.
Yes. Yes.
Walimpeleka Shalulile Simba. Lakini sisi tulikuwa tunajua nini hasa ambacho kinaendelea.
Kinaendelea. Yeah.
Hii inaendelea kuonyesha kwamba nikikwambia kwamba kuna dili linaendelea, kaa kimya.
Kaa kimya, fuatilia kwa ukaribu.
Kwa sababu kama haijatimia leo itatimia kesho.
Kesho. Kwa sababu mambo ya usajili ni mchakato.
Kwa maana sio kama dirisha hili basi dirisha inakuja. Kama kwa Fei nishamaliza. Watu wanajimaliza, anakwenda Simba, anakwenda wapi? Nishawaambia Fei haendi Simba.
Fei anarudi nyumbani.
Fei anarudi mitaa Twiga na Jangwani. Afe kipa, afe beki. Faisal Salum Fei Toto.
Ndio.
Faisal Salum Fei Toto atacheza Young Africans.
Ndio.
Dirisha dogo ndio rasmi ataingia. Sasa hivi Yanga anapambana. Ikiwezekana Elua.
Kabisa. Kabisa.
Ikishindikana inshallah tukutane dirisha dogo. Nimemaliza kama kwa Shalulile.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Mapema mimi nawapatia watu.
Yes.
Tuendelee.
Yeah, of course Bwana Cisco, wanasema kwamba muda ni mwalimu mzuri sana.
Very sure, very sure.
Wanakwambia muda, tabia ya muda mara nyingi sana wanakwambia kwamba akikudharau ipo siku atakutafuta.
Yes.
Alafu pia akikupuuzia ipo siku atakukumbuka.
Ndio.
Ndivyo muda ulivyo na ndivyo unavyozungumza.
Okay.
Kwa hiki ambacho tunakizungumza kwamba usimalize maneno leo. Oh, nye mnalopoka, oh, nye nini. Takumbuka kipindi ambacho tulifanya kuhusu Peter Shalulile, tulitupiwa maneno mengi kweli.
Yes. Miezi 4 iliyopita watu wakajiuliza usajili bado, nyinyi mmelogwa.
Tumetupiwa maneno mengi sana. Umeona balaa hilo eh? Lakini kila kitu kimeenda sawa sawa. Lakini M10 tumwangalie Peter Shalulile kwa kuweza kuja Young Africans kwa sababu tushampiga Sheikh Ibrahima, tumempiga Hussein, tumempiga Albert Kagwanda tumeshampiga, lakini Peter Shalulile risiti yake tunairudisha leo hii, lakini pia kwenda kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba Peter Shalulile ni mchezaji wa aina gani.
Yes.
Ukiangalia Peter Shalulile ni center forward ambaye amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1993, umri ni miaka 32. Ukiangalia ni mchezaji mwandamizi kabisa wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo kwa sasa hayupo tena Mamelodi Sundowns.
Yes.
Ukiingia kwenye profile yake, ukianza kusearch current team inasoma Young Africans kutokea pale Kariakoo, Twiga na Jangwani ndipo anapocheza.
Yeah.
Akiwa Mamelodi Sundowns amecheza kwa miaka 6 huyu Peter Shalulile.
Ndio.
Katika miaka 6 ambayo ameicheza, amecheza mechi 228.
Okay.
Katika mechi 228 amefunga magoli 107. Hayo ni magoli ambayo official tournament, kwamba zile tournament ambazo zinatambulika na FIFA na CAF na shirikisho la ndani la Afrika Kusini, kwamba amefunga magoli 107.
Okay.
Ukija kuangalia magoli ambayo amefunga nje ya utaratibu wa FIFA pamoja na CAF na shirikisho la ndani yamefika magoli 136.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Magoli 136 ambayo ameweza kuyafunga. Yaani sasa kwa hapa Tanzania ungeweza kufananisha, ungechukua labda kombe la Muungano, labda Mapinduzi Cup na kadhalika. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na weredi mkubwa na ndio mchezaji ambaye amekuwa na takwimu ya kutosha kabisa. Amekuwa ni mfungaji bora wa muda wote ndani ya Mamelodi Sundowns, lakini pia ameingia kwenye rekodi ya kuwa mfungaji bora katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Young Africans kumuongeza katika kikosi cha Manqoba Mngqithi ni kwamba wameenda kuongeza numbers za magoli. Na kama unavyofahamu kwamba Young Africans ni timu ambayo inaongozwa kwa kutengeneza nafasi nyingi sana kuliko timu yoyote ligi kuu Tanzania bara. Na sio ligi kuu tu, hata kimataifa ukiangalia msimu uliomalizika hakufanikiwa kwenda hatua ya robo finali, lakini ndio timu ambayo imeweza kutengeneza chance nyingi kuliko timu yoyote, kuliko Al Ahly ambaye alikuwa naye kundi moja, kuliko FAR Rabat ambaye alikuwa naye kundi moja, na mmoja alifika hadi finali michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kwamba amekuja kwenye timu ambayo ina create chance nyingi na inaweza kufunga magoli mengi, kwa sababu hadi anamaliza msimu kwa NBC Premier League akiwa amefunga magoli mengi na wachezaji wengi wakiwa wamehusika kutoka Young Africans. Ukija kuangalia top 10 ya wale A-list ya wafungaji, Young Africans wanatoa wafungaji wanajitokeza zaidi ya watatu. Unakuja kuona kabisa kwamba amekuja katika timu ambayo inakwenda kuongeza. Peter Shalulile amekwenda kuongeza exposure katika timu, kwa maana ya kwamba ana uzoefu wa kutosha kwenye dressing room. Sasa kutakuwa na lugha ambayo itakuwa ya kueleweka zaidi anapokuwa anakwenda kutoa kitu kwenye mechi za kimataifa, kwenye hatua ngumu, robo finali, nusu finali, anakuwa na evidence, anakuwa na reference ya kwenda kuambia, lakini pia anakuwa na experience ya kwenda kuambia wachezaji wenzake kwamba katika hatua kama hizi wenzenu tulikuwa tunacheza hivi, unatakiwa ucheze hivi, beki unatakiwa ukabe hivi, unatakiwa uapply hiki. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza katika dressing room, lakini pia kuna kitu anakwenda kukiongeza katika uwanja wa mazoezi. Kuna hoja ndogo ndogo ambazo ni hoja za kijinga zinazoibuka kwamba umri wake ni mkubwa sijui na nini, lakini kumbe wanashindwa kuelewa kwamba kwa mpira wa Afrika ukiangalia miaka 30 mara nyingi sana kiafrika ngozi ngumu ni miaka ambayo mchezaji sasa anakuwa anaanza kujipambanua na kuweza kutafuta mafanikio zaidi. Leo hii nikikuuliza Fiston Kalala Mayele ana miaka mingapi na anatakiwa na timu ngapi na uwezo wake upoje na tegemeo lake lipoje katika timu ambayo Pyramid amemaliza muda wake, timu ya taifa, uwezo wake upoje?
Lakini pia nenda kwa wazungu, nenda kamwangalia Lionel Messi miaka 39, lakini mpaka leo hii amekuwa regular starter katika timu ya taifa na ndio tegemeo. Nenda Ureno utamkuta Cristiano Ronaldo miaka 40 amekuwa regular starter katika timu ya taifa, regular starter Al Nassr pale Saudi Arabia. Unakuja kuona kwamba hawa ni wazungu, sio Waafrika. Na Waafrika ukiangalia by nature, sisi ni ngozi ngumu na ndio ambao tunaonekana kwamba tunaweza tukasurvive katika hali yoyote, na ndio ambao tunaweza tukafanya shughuli ngumu. Yaani nakwambia kwamba mzigo mzito mpatie nani? Mpatie punda.
Yeah.
Na punda tafsiri yake ni kwamba sisi watu weusi ambao wabeba mizigo, na hata ukiangalia biashara ya utumwa ilikuwa inafanywa na wazungu dhidi ya watu weusi, kwa sababu wanaonekana kwamba ni watu ambao wenye ngozi ngumu. Kwa hiyo ukiangalia, ukija kupima katika age ya namna hiyo kwa miaka 32 kwenda 33 ni kitu ambacho unaukosea adabu mpira.
Yeah.
Ukimwangalia Clatous Chota Chama ambaye yuko Simba Sports Club, alipokuwa amekwenda Young Africans wakasema kwamba umri umeenda na nini, lakini leo hii yuko Simba Sports Club, ndio mchezaji ambaye wa kutumainiwa na ndio game changer aliingia katika timu ya Simba na kuja kuwa regular starter ndani ya kikosi. Asipokuwepo Clatous Chota Chama, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaleta uwalakini, lakini leo hii wanampigia chapuo hata aweze kuwa MVP wa msimu uliomalizika. Kwa nini kama wao wamekuwa waumini wa umri, kwa nini wasimpigie chapuo mtu kama Allan Okello? Kwa nini wasimpigie chapuo mtu kama Feisal Salum Feitoto? Kwa sababu wao ukiangalia age zao zote ziko chini ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mwisho wa siku ukiangalia tamaduni za Simba, tamaduni za Yanga, unaojea katika kitabu kile cha Kiswahili kwa wale ambao tumezaliwa miaka ya 90, tunasema kwamba sizitaki mbichi hizi. Sungura alisema hivyo baada ya kuruka sana na kukosa ndizi, akasema sizitaki mbichi hizi, lakini kumbe alikuwa anazihitaji, ila kwa sababu ameruka ameruka na akazikosa, mwisho wa siku anakuja na sababu ambayo haina mashiko.
Haya bwana, sawa. Steven Mapunda Garincha Kadege Chauya. Umepata kumsikia hapo Steven Mapunda Garincha, chezaji lenu jipya hilo. Peter Shalulile, japo kidogo nayo mzungumzie bwana. Ligi kuu ya Afrika Kusini kwa maana PSL, michezo 201, magoli 92 akiwa ametoa assist 23. Anipata uzuri lakini pale ligi ya mabingwa Afrika amecheza michezo 55, amefunga mabao 20, halafu assist ametoa 4. Hiyo ligi ya mabingwa Afrika.
Afrika.
Lakini pia kuna mashindano ya Nedbank, kwa maana Nedbank Cup, huku bwana michezo 27, lakini amefunga mabao 15, assist 6, na yale mashindano ya MTN, michezo 19, magoli 4, assist 1. Nini ambacho unakiona kwa teka lenu jipya hili?
Mwamba huyo. Mwamba katua. Jamani, jamani, jamani.
Ndio.
Jamani, jamani, jamani.
Ndio, ndio.
Jamani, jamani, jamani.
Hatari kweli kweli hii.
Injinia huyu.
Ndio.
Injinia huyu GSM. Na ndio mara nyingi tulikuwa tunasema. Lakini tukisema nasema haki na Mzakadei, kwa nini mnasema hivyo? Tulisema kabisa injinia na GSM hata akifa dhambi zao tubebe sisi kwa mambo kama haya.
Okay.
Hivi ile balaa mnaoliona hapo, huu usajili wa mwaka huu. Tangu Yanga ianzishwe mwaka 1995 huko haijawahi kutokea. Yaani Yanga walianza na kocha. Kocha alipokuja dunia nzima walishangaa. Huyu kocha kule anakwenda Yanga. Sasa mnaona wachezaji hao.
Ndio.
Sio Peter Shalulile. Kuna watu wawili wanaokuja ndio zaidi ya Peter Shalulile. Hawa wanatangazwa siku mbili hizi. Jamani, Yanga ina balaa jamani. Yanga jamani ina balaa.
Ndio.
Jamani mwaka kuna kazi.
Kazi kweli kweli.
Jamani mwaka kuna kazi. Mama yangu mie. Yaani aibu.
Hatari kweli.
Yaani nikiangalia usajili unaofanya Yanga mpaka nimemuuliza mimi mwenyewe, nimempigia simu na kumwambia engineer, nikamuuliza kwani usajili huu kwa sababu ya ligi ya NBC au kwa ajili ya Simba na Pamba na nani, au kuna tatizo gani mpaka usajili unakuwa mkubwa hivi?
Ama kuna mengine?
Akasema kuanzia na ligi ya mabingwa. Simba kama hii tunayoiona kule Kagame, Simba hii ipambane na Yanga hii. Jamani si aibu jamani.
Kule si wanajinoa, ili ni pre-season jamani.
Jamani si aibu hii. Jamani si aibu hii mwaka huu.
Wachezaji kidogo wanarudisha miili, mambo yakae vizuri.
Yaani haya mimi nakwambia ni lawama kwa Mangungu, lawama kwa marefari wa Tanzania.
Mangungu tena sasa hivi wanampumzisha Simba wamesema.
Mama yangu we, hapunziki ndio moto tawaka. Kwa sababu Mangungu sana mpango kuchukua tena.
Mangungu anachukua tena.
Anachukua tena, hakuna mpinzani.
Yeye ana mpinzani.
Kwanza watampata kiongozi gani zaidi ya Mangungu wao?
Au wananchi ndio mnamtaka Mangungu?
Jamani. Jamani, jamani.
Eti au wananchi ndio mnamtaka Mangungu?
Kwani ukishakuwa Yanga, ukiwa Tanzania tu wewe ni mwananchi tu.
Okay.
Utakwepaje kwenye wananchi?
Lakini kwambie jamani, usajili wa mwaka huu. Huyu striker mwenye miaka 32. Tena nikwambie hiyo miaka miwili mitatu wameongeza tu. Huyu bwana ana miaka 28. Peter Shalulile. Ni forward ambaye si nisemaje. Kwanza engineer akatumia mbinu gani jamani? Mimi ndio maana engineer wakati anakwenda kugombea ubunge nilikasika kweli kweli, nikamwambia huyo hakuna cha ubunge, ubunge wa nini?
Hatari kweli kweli.
Njoo tufanyie mambo huku, mambo yanaharibika. Diarra mwenyewe kakubali kwamba hii ndio timu mwaka huu ya kuleta ligi ya mabingwa hapa Tanzania, ya kuifunga Simba goli 7-8, kitu cha kawaida.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Jamani, tarehe 12 ni aibu inakuja hii.
Hatari.
Tarehe 12 lawama inakuja hii.
Haya, bana,
Refa hata awe nisema hivi, nasema hivi, refa akiwa Mo, akiwa refa Ahmed Ally, bado Simba inakwenda kufa kwa goli nyingi kwa usajili huu.
Tusubiri kuona. Lefa akiwa nani awe nani, lakini mambo yatakuwa mazito kweli kweli.
Mama yangu we.
Kadege Cheo amezungumza mengi na mazuri. Steven Mapunda Garicha anaitwa Cisco, mambo kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, mji kasoro bahari.
Da.
Niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini niwaambie vizuri msikie, wafanya biashara wa Mwanza, fursa zinakuja. Timu nzima ya Saramba Production, Kings Media, Steam Media na wengineo, tutakutana kwenye viwanja vya Nane Nane pale Nyamongolo.
Tunakutana huko Mwanza. Nyamogoro, Nyamongoro.
Nyamongolo pale Mwanza. Sasa wewe mfanya biashara, tunaweza pia ukatuletea bidhaa yako tukakutangazia kwa gharama nafuu na tukafanya production kwa gharama nafuu, chini ya watu makini kweli kweli, kina Uncle Vuma na kina Freddy, mambo yakaenda vizuri. Sasa unaweza kutupigia na tuka close deal kupitia namba yetu ya simu ile ile ya 0782 055 044 ama namba ambayo unaona inapita hapo kwenye matangazo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Naitwa Cisco, itoshe kusema Waila Lika.